Bwana Yesu asifiwe. Katika Jumatano ya leo tutaangalia mambo matano ya msingi ya kujifunza kutoka kwenye maisha ya Yusufu. Habari za Yusufu zimeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37, ukienda mpaka sura ya 50 utakuta kuna habari za Yusufu zinaandikwa pale. Yusufu huyu ni yule aliyetengwa na ndugu zake. Yusufu huyu ni yule ambaye alifukuzwa na ndugu zake. Yako mambo matano ya msingi ambayo tunayapata kutoka kwenye maisha ya Yusufu. Jambo la kwanza, kutenda jambo jema sio kila mara kutakuletea unafuu wa mambo. Ziko nyakati ambazo kutenda kwako mema kutakuletea magumu katika maisha. Yusufu alikuwa mkweli. Yusufu alichagua kuishi maisha manyoofu, lakini unyoofu wa Yusufu, uungwana wa Yusufu ulimletea matatizo, kwa sababu ndugu zake walimchukia kwa sababu ya unyoofu wake. Ziko nyakati ambazo utachagua kuwa mtu mnyoofu, lakini uadilifu wako na unyoofu wako unaweza kukuletea matatizo katika dunia hii, labda kazini au nyumbani au mahali pengine. Jipe moyo, usiache kutenda mema. Hata kama wema wako, hata kama uadilifu wako utakuletea matatizo, hata kama wanadamu hawatapendezwa na unyoofu wako, Bwana anapendezwa na watu wanyoofu. Na kama Yusufu, Bwana atakuandalia jambo bora mbele kwa sababu ya unyoofu na kwa sababu ya kutunza maadili. Jambo la pili, hata katika mambo yote, hata unapopitia magumu, Mungu anatengeneza njia. Bwana anaandaa jambo bora kwa ajili yako. Yusufu alitupwa katika shimo. Yusufu akauzwa kama mtumwa. Yusufu amepitia mambo mengi magumu, lakini nyuma ya pazia Bwana alikuwa anamwandalia Yusufu maisha bora. Yusufu anapoingia gerezani, gereza lilikuwa ni daraja la yeye kuja kukaa katika kiti cha utawala. Katika gereza lako Bwana anakuandaa kuja kukaa katika kiti cha utawala. Usikate tamaa. Ndiyo, umetupwa shimoni, ukatolewa, ukafanywa kuwa mtumwa, hata ukafungwa gerezani. Bwana anaandaa kitu bora kwa ajili yako nyuma ya pazia. Jipe moyo, usikate tamaa. Jambo la tatu, hakuna kisingizio cha kuacha kutenda mapenzi ya Mungu. Kama palikuwa na mtu aliyekuwa na kila sababu ya kufanya mambo ambayo ni machukizo kwa Bwana, alikuwa ni Yusufu. Angalia ambavyo Yusufu anaikimbia dhambi. Angeweza kuhalalisha kwa kusema mazingira yake yalikuwa yanamlazimu kutenda dhambi. Licha ya mazingira magumu, licha ya hali aliyokuwa nayo, Yusufu alisimama imara. Hakuna kihalalisho cha dhambi, hakuna kisingizio ambacho kitaweza kuhalalisha dhambi. Simama imara, tenda yaliyo mapenzi ya Bwana. Jambo la nne, jifunze kusubiri hazina iliyochelewa. Yusufu alikuwa akimwomba Bwana. Yusufu mambo yake ni kana kwamba yalikuwa yanachelewa. Kwa uvumilivu mwingi Yusufu alikaa kusubiri. Napendekeza kwako, jifunze kuchagua kusubiri ahadi za Bwana. Acha haraka, acha shortcut. Kwa wakati wake Bwana atakutendea. Jambo la tano na la mwisho ni kwamba utii kwa amri za Mungu huleta mibaraka inayodumu. Wakati mwingine watu hupata mafanikio, na mafanikio ambayo anayapata ni mafanikio ya muda mfupi, kwa sababu hayatokani na baraka za Bwana. Ukipata baraka za Bwana, mafanikio yako yanakuwa ni mafanikio ya kudumu katika dunia hii na katika dunia ijayo. Mafanikio yasiyotokana na Bwana kamwe hayadumu. Napendekeza kwako, chagua kusubiri Bwana akufanikishe. Ukifanikishwa na dunia, hayo ni mafanikio ya muda mfupi na ni mafanikio ambayo yanakuja na maumivu. Yusufu alisubiri, akawa mtii na akafanikishwa na Bwana. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Tunakuomba kama Yusufu, Tufundishe kutembea katika njia yako kama Yusufu, tufanikishe kusubiri katika ahadi zako. Wengine wetu tupo katika magereza. Bwana, tunaomba saa yetu ifike, tutoke magerezani na ukatukalishe kwenye viti vyetu ambavyo shetani ametunyang'anya kwa muda mrefu. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asio